Mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Makamu wa mwenyekiti anakuja, Mheshimiwa Juma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na songombingo iliyoipelekea zao la korosho kwa msimu uliopita ambao sasa hivi tunaendelea nao kukosa soko, jambo lililopelekea serikali kuingilia kati na kutangaza kwamba inaenda kununua korosho za wakulima. Lakini hadi leo wakulima walio wengi hawajapata fedha zao, wakati korosho tayari zimeshachukuliwa na serikali. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi sasa wakulima wameanza kulipwa kidogo kidogo, lakini kinachoishangaza wakulima wengi wanalipwa shilingi 2600 kwa kilo, kinyume na Mheshimiwa Rais alivyoitangaza kwamba korosho anaenda kuzinunua kwa shilingi 3300 kwa kilo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali kulingana na hii sarakasi inayoendelea sasa hivi kwenye zao hili la korosho? Kwa sababu sasa hivi msimu wenyewe unakwenda kuisha, lakini bado wakulima malalamiko ni makubwa sana. Nini kauli ya serikali?
Tunachosema zao la korosho si kwamba lilikosa soko, lilikosa bei nzuri. Soko watu wanunuzi wapo, lakini lilikosa bei nzuri. Pale ambako wanunuzi walikuwa wananunua bei ya chini sana kuliko hata ile bei ya dunia kwenye soko la dunia, na ilikuwa imletee faida mteja, mkulima. Kwa nia mzuri ya Mheshimiwa Rais akaamua korosho hizi sasa tunanunua kwa shilingi 3,300 bila makato yoyote yale. Na kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais alipotoa kauli, sasa bodi ya mazao mchanganyiko yenye dhamana kisheria ya kununua mazao na kutafuta masoko popote pale, na hasa kwa mazao ambayo yanaonekana yanasuasua kupata masoko, ilianza kazi yake, imetafuta fedha, ilikuwa ishajua baada ya kufanya tathmini kiwango cha korosho kitakachozalishwa, gharama zake, wana uwezo nalo, wameanza kazi hiyo na sasa wanaendelea. Sasa tamko la Mheshimiwa Rais kununua korosho kwa shilingi 3,300 kwa kilo, maana anazungumzia standard grade, ile bei kwa korosho yenye ya daraja la kwanza. Bodi ya mamlaka korosho, bodi ya korosho Tanzania inayo sheria. Kwa kuwa zao la korosho lina grade 1, 2, iko sheria inayoongoza bodi ya korosho kwamba korosho zote daraja la pili zitauzwa 80% ya bei ya daraja la kwanza. Kwa bei iliyotamkwa ni ya daraja la kwanza. Kwa unapokuwa na korosho daraja la pili, maana yake sasa unarudi kwenye sheria yetu, mkulima huyu atalipwa kwa bei ya daraja la pili kwa sheria ile ya 80% ya bei ya daraja la kwanza. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ile 2600 ni calculation ya 80% ya bei ya daraja la kwanza. Lakini malipo haya yanaendelea vizuri, na kama vile tujua kama swali litakuja tena na wakati wote, kwa kuwa timu iliyoko kule Mtwara inaendelea kutoa taarifa. Mpaka jana tumeongeza tena bilioni 100 na sasa inafanya zaidi ya bilioni 500 kulipa, na mahitaji yetu sisi ni bilioni 700. Kwa hiyo nyingine wakishamaliza tunaongeza na kuhakikisha kumaliza, na kama ambavyo unajua niliingilia kati mchakato mzima na kuwapa tarehe ya mwisho ya kulipa wakulima ambayo ni tarehe 15. Tuna uhakika kufikia hii siku hiyo tutakuwa tumefikia kiasi kikubwa cha malipo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wakulima kwamba malipo yanaendelea na sehemu kubwa ya wakulima tumeendelea kuwalipa, na hasa wale walioko chini ya 1500, lakini sehemu kubwa ya malipo ambayo yanakuja sasa ni wale wa zaidi ya 1500. Uhakika ushafanyika na malipo wanatambulika, na sasa utaratibu wa kulipa ambao unaendelea ndio ambao utawafanya wakulima sasa kila mmoja aweze kupata fedha yake. Nataka niwahakikishie wanunuzi wa korosho, nataka niwahakikishie wakulima wa korosho kwamba korosho zote kama ambavyo tumetamka mara zote kwamba tutazinunua zote kama ambavyo imekubalika. Lakini taratibu zinazoendelea hizi ni utaratibu tu ambao unatufikisha kuwa tunalipa kwa uhakika zaidi, ili tujue mkulima anayelipwa kuwa ndiye mwenye mali na ndio anayelipwa. Huo ndio mkakati ambao unaendelea kwa sasa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wenzangu, na hasa mnaotoka kwenye maeneo ya korosho, muwe na amani kabisa. Serikali inaendelea na utaratibu wa kulipa na tutawalipa wakulima wote kwenye maeneo yote, na wakulima wenyewe wawe na imani na serikali yao, Na mpango ambao unaendelea kwamba kila mkulima aliyepima korosho zake atafikiwa na atapata malipo yake. Asante sana.